Jina langu ni Bishop Askofu Balozi Stephen Kalunyu. Maoni kuhusu maandamano ya Saba Saba, wito wa kuwa na uwazo na uwajibikaji kwa vijana. Maandamano ya Saba Saba ni ujumbe wa kizazi kipya, hasa vijana wanaojulikana kama Gen Z. Wanazungumzia maisha magumu, uongozi mbaya na ukosefu wa haki. Huu ni ujasiri unaonyesha wanajali nchi yao. Wajibu katika maandamano ni haki kuandamana kikatiba, kwa maana inaruhusu, lakini maandamano yasifanyike kwa fujo au uharibifu. Maandamano ya amani yana nguvu na heshima zaidi. Ujumbe kwa Gen Z na Alpha, sauti yenu iwe ya kuleta mabadiliko, sio kuharibu. Punguzeni fujo, vurugu au uharibifu. Tumieni sanaa ikiwezekana, sanaa sana, nyimbo, mabango na maandamano yawe na nidhamu ya juu. Nyinyi mnaunda sura mpya ya Kenya yetu. Tunafurahi, tunafurahi kama viongozi wa dini, lakini kwa polisi, kwa kikosi cha polisi, polisi kazi yao ni kulinda, sio kuchokoza raia. Kuweni watulivu, wenye taaluma na uadilifu. Heshimu katiba na haki za binadamu. Kutumia nguvu kupita kiasi huleta chuki na hofu zaidi. Jameni, ujumbe kwa pande zote, naweza sema Kenya ni kubwa kuliko maandamano na au kundi lolote. Tuzungumze, tusikilizane, tusikilize. Hiyo ni muhimu, hayo ni mambo muhimu sana. Vile vile amani, heshima na umoja vituongoze kama taifa. Umoja wetu ni daraja letu kuleta kesho iliyo bora zaidi. Neno la mwisho, maandamano ya amani sio tisho, ni ishara ya demokrasia. Nataka kurudia hii sana. Maandamano ya amani sio tisho, ni ishara ya demokrasia. Msiogope. Polisi kuonyesha uvumilivu, uadilifu ni nguvu ya haki.